Habari, bado tunaendelea na kipindi chetu cha nukuu ya leo. Hizi ni nukuu za maisha zilizoleta mabadiliko katika maisha ya wengi, ikiwa ni misemoyahekima kutoka kwa watu maarufu duniani. Badilisha fikra zako ili uweze kubadilisha maisha yako na maisha ya wengine. Huyu ni Curtis James Jackson Free anayejulikana kitaaluma kama 50 Cent. Ni msanii maarufu wa muziki wa hip hop kutoka Marekani. Pia ni mwigizaji, mtayarishaji wa vipindi vya television na mfanyabiashara. Alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1975. Hadi leo hii ana umri wa miaka 50. Urefu wake ni futi 6 sawa na santimita 183. Ana watoto wawili, Marquise Jackson pamoja na Sir Jackson. Uko tayari kusikia maneno ya busara iliyosemwa na 50 Cent? Uko tayari? Ni nafasi yetu sasa. Kuna vitabu baadhi vinaonyesha kwamba alizaliwa katika mtaa wa South Jamaica, huku vingine vikionyesha kuwa alizaliwa Marekani, Queens, New York City. Na tuseme tena, mwaka 2002 ndio Eminem alimuvumbua na kumtambulisha kwa mmoja wa wasanii wenye uwezo waliostawi katika lebo ya Shady Records. Alipata fursa ya kufanya kazi na Aftermath Entertainment na Interscope Records akisaidiwa na Eminem pamoja na Dr. Dre mpaka wakatengeneza albamu yake ya kwanza iitwayo Get Rich or Die Trying iliyotolewa mwaka 2003 ambayo ilimuweka kwenye ramani ya muziki duniani. 50 Cent amekuwa kati ya marapa ambao waliuza sana kwa mafanikio makubwa katika muziki wa hip hop. Pia aliunda kundi la G-Unit pamoja na Tony Yayo na Lil Lloyd Banks ambalo lilikuwa na ushawishi mkubwa katika muziki wa hip hop kwa upande wa East Coast. Hivyo kupitia maneno aliyosema ameweza kubadilisha maisha ya watu wengi duniani. Bila shaka anaweza kubadilisha maisha yako pia. Je, uko tayari kusikiliza maneno yaliyosema na 50 Cent? Hii ni misemoyahekima. Mwanaume huyu ndiye aliyesema, huwezi kutambua kuwa jua kali ni zuri kama hujawahi ona uovu wa mvua. Huwezi kujua furaha kamili kama hujawahi kupitia maumivu. Vilevile huwezi kufurahia utajiri kama hujawahi kuwa maskini. Pia ikiwa hujawahi kabisa kukosa pesa, huwezi kugundua raha yake. Utajua raha ya pesa baada ya kuipoteza. Ikiwa uliwahi kuwa maskini, once ukizipata utajua raha yake kamili. Tekeleza mambo haya kwa makini. Huwezi kuona kuwa jua ni kali kama bado hujaona ubaya wa mvua kubwa. Huwezi kuwa na furaha kama hujawahi kuumia. Pia huwezi kuenjoy ladha ya utajiri ikiwa hujawahi kuwa maskini. Huwezi hata kujua ladha ya pesa ikiwa hujawahi kuikosa. Mwanamume huyu aliwahi kusema, wanaume wenye hekima husikiliza na kutabasamu, wanaume wapumbavu huongea tu yasiyo na maana. 50 Cent alisema, kwangu haijalishi kupoteza watu ambao hawakuwahi kutaka kuwa marafiki maishani mwangu, kwa sababu nilipoteza watu wengi ambao walikuwa na maana kubwa kwangu, na niliendelea nikifanya vizuri katika kila kitu nilichopaswa kufanyia kazi. Haijalishi wala sijali kuwapoteza watu ambao hawakuwahi kutaka kuwa marafiki wa maisha yangu au kuwa marafiki maishani mwangu, kwa sababu kuna watu wengi nimewapoteza ambao wamekuwa na maana kubwa kwangu, na nimeendelea kufanya vizuri kile nilichopaswa kufanya. Mwanamume huyu alisema, nawachukia waongo zaidi ya vile ninavyowachukia wezi. Mwizi siku zote yuko nyuma ya mshahara wangu, lakini mnafiki, muongo huwa anafuata ukweli wangu. Huwa nataka mambo mema kwa maisha yangu, pia ndiyo ninayapigania. Aliongezea pia, jifunze kutokana na mafanikio yako ya muda mrefu, kwa sababu kile unachofikiri ni muhimu si sahihi. Kilicho muhimu zaidi ni kuendelea na safari ukisonga mbele. Rapa huyu aliwahi kusema, kuna mtu mmoja tu ninayeweza kuwa na shida naye au ninayepaswa kuwa makini naye, ni mtu mmoja katika dunia hii anayenifanya nihangaike, ni mimi, si mwingine. Pia kuna mtu mmoja tu ambaye ninaweza kushindana naye, naye si mwingine, ni mimi pekee. Mabaya yote ni mazuri, jambo baya linaloweza kunitokea nina uwezo wa kulifanya kuwa zuri. Kwa hiyo hakuna kitu unachoweza kunifanyia kikaniumiza. Alikiri kwa kusema, nyuma yangu kuna nguvu isiyoisha, mbele yangu kuna fursa zisizo na kikomo. Nimezungukwa na bahati nyingi mno, nguvu zangu na mawazo yangu, mwili wangu na roho yangu. Maneno hayo yote yalisema na 50 Cent, mwana hip hop maarufu. Bado uko pamoja na Emmanuel Mkufunzi.
Aliendelea kusema, sipendi kuonyesha hisia zangu. Hisia ninazohisi zinaweza kuhisiwa na kila mtu, lakini nina njia yangu ya kipekee ya kuziwasilisha. Hasira ni njia nzuri ninayotumia kuonyesha hisia zangu. Mwanamume huyu alisema, angalia kwa makini na linda sana pesa zako, zitunze vizuri na uzihifadhi mbali, kwa sababu katika maisha unahitaji pesa ili kutengeneza pesa nyingine. Zitunze, kisha wakati ambapo utakuwa na pesa, bahati itakufuata. Angalia kwa makini na ulinde pesa zako, zihifadhi mbali. Maisha yanahitaji pesa ili upate pesa nyingine. Zitunze, wakati utakapokuwa na fedha ndipo bahati itakufuata. Aliendelea, inahitaji kuwa na ukomavu ili kufahamu kwamba wakati mwingine kuwa na mashaka, kukaa kimya kuna nguvu kuliko kupewa nafasi ya kusema neno la mwisho. Inahitaji kuwa mtu mzima ili kuelewa kwamba wakati mwingine kuwa na mashaka na kunyamaza sometimes kuna nguvu kuliko kupewa nafasi ya kusema neno la mwisho. Huyo ni 50 Cent. 50 Cent anaendelea kukwambia, niko kama mkimbiaji wa mbio ndefu anayekimbiza ndoto zake. Nawe pia uwe kama mkimbiaji wa mbio ndefu ukikimbiza ndoto zako. Aliongezea, kula vizuri ni jambo nililojifunza nilipoanza safari yangu ya kuwa mshindi. Ukila umbwa kuna umbwa mkubwa. Usiogope kuingia mtoni kama tayari umeshaloa. Usijichafue bure. Ukila kuku bwana, kula wa kienyeji. Usifanye jambo bure. Hiyo ni 50 Cent. Kwa upande wa 50 Cent, kula vizuri ndicho kitu alichojifunza alipokuwa anaanza safari ya maisha ya kuwa mshindi. Then alisema, unapojaribu maishani haimaanishi chochote wala hamna shida. Unapougua au unapopitia majaribu kama kumpoteza mtu wa karibu, ndipo unapoelewa kuwa maisha ni magumu na hayadumu milele. Jifunze kuishi kwa furaha, usiumize moyo wako. Maisha ni mafupi. Unapopitia majaribu maishani, ndipo unapoelewa kuwa maisha hayana jinsi maalum ya kueleza. Unapougua au kupitia majaribu kama kifo, ndipo unapoelewa kuwa maisha ni magumu na hayadumu milele. Jifunze kuishi kwa furaha, usiumize moyo. Maisha haya ni mafupi. Kisha aliongezea, kama mtu ninayemtumia kama mfano amefanikisha mambo hayo, mimi pia naweza kuyafanikisha, kwa sababu sote tunazaliwa kupitia tumbo la mama. Sote tunatoka katikati ya mapaja ya mwanamke. Yaani sote tunatoka katikati ya mapaja ya mwanamke. Kama mtu unayemwiga amefanikisha, mimi pia naweza. Sote tunazaliwa kupitia tumbo la mama. Kama yeye ameweza kufanikisha, kwa nini mimi nisiweze? 50 Cent aliwahi kusema, mimi ni mtu mnyenyekevu sana. Huwapa watu ukweli, wakiukubali wataupokea, wakiukataa bila shaka yanawahusu, ni hasara kwa wao wenyewe, wataupoteza ukweli wa maisha. Alisema pia kulala sana ni tabia ya maskini. Hakuna tajiri anayesinzia hovyo. Tajiri hufumba macho, hata anapoota anaendelea kufanya kazi. Kama vitu vyote ninavyofanya havinipi pesa, nitatumia njia yoyote ile ili kupata furaha kupitia mambo ninayoyafanya. Kama kile ninachofanya hakileti pesa wala furaha, basi nitakuwa napoteza muda wangu bure. Huyo ni 50 Cent. Alisema natumia njia zote kuhakikisha naweza kuhimili changamoto za kila siku. Ninachotaka kufanya au ninachohitaji kila wakati ni kuanzia chini kabisa, lakini nikijaribu kuhakikisha ndoto zangu zinatimia. Watu wengine wanazaliwa wakiwa na vitu vichache sana, wao ni maskini. Wengine wanazaliwa na taa zikiwa zimetiwa mwanga, mabawa yakiwa yamejaa maji na mashamba yakiwa yamejaa mazao. Nilipozaliwa kwetu tulikuwa maskini sana, nilikuwa sina chochote cha kumiliki. Nilazimika kupambana sana kila mara ili nipate ninachotaka. Nilikuwa na njaa kwa muda mrefu sana, muda wote sikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi bora, lakini niliweza kujifunza kutokana na makosa yangu niliyoyafanya. Huyo ni 50 Cent. Rapa huyu alisema, watu husema nina nguvu na hakuna kitu kinachonisimamisha. Hii ndiyo inahitajika ili uweze kushinda mitego na changamoto. Alisema sijawahi kulala nikapata ndoto. Sina ndoto kwa sababu nimepata bahati ya kuzifanya kuwa halisi.
Aliongezea, maisha si sawa kwa kila mtu. Kila mtu ana maisha yake, bahati yake, mikosi yake, mapenzi yake, changamoto zake, makosa yake, uvumilivu wake na mambo mengine tofauti. We wasikudanganye, asiwepo mtu yeyote wa kudanganya. Maisha si sawa kwa kila mtu. Usifuate tu yale aliyoyapitia mwingine, usifuate mkumbo kwa sababu maisha si sawa. Alisema pia, sina sura nzuri, sina muonekano unaovutia kila mtu, sivai vizuri hata kidogo, lakini nina mkoba wenye uzito mkubwa. Hiyo ndiyo heshima yangu. Huyu ni 50 Cent. Kwa kumalizia, wacha niseme neno moja kutoka kwa 50 Cent. Alisema, tajirika au ufe ukijaribu kuwa tajiri. Amua kuwa tajiri au ufe ukijaribu kuwa tajiri. Ndiyo, hii ni misemoyahekima kutoka kwa 50 Cent. Usisahau kusubscribe. Tuonane tena katika kipindi kingine. Jina langu ni Emmanuel Mkufunzi. Hadi wakati mwingine.